Tukiwa bado kwenye siku 21 za maombolezo baada ya kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliaga dunia Machi 17 kutokana na matatizo ya moyo yaliyokuwa yakimsumbua kwa miaka 10 enza uhai wake. Utakumbuka katika msiba huu mara baada ya kutangazwa, serikali ilitangaza siku 21 za maombolezo ikiambatana bendera kushushwa nusu mlingoti. Hakuishia hapo, mataifa kama Kenya pia walitangaza siku 7 za maombolezo na suala hili likiambatana na bendera kushushwa nusu mlingoti. Nchi ya Australia ilishusha bendera nusu mlingoti kwenye siku ya mazishi ya hayati Magufuli, na hata makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN na washirika wake walishusha bendera nusu mlingoti kama sehemu ya heshima ya kumwaga hayati Magufuli. Si mara ya kwanza kusikia serikali ikitangaza bendera kushushwa nusu mlingoti, iwe kwa hapa nchini Tanzania ama nje ya Tanzania. Sasa kama umewahi kujiuliza ni kwa nini bendera inashushwa nusu mlingoti, ni vitu gani ambavyo vinapelekea bendera kuweza kushushwa nusu mlingoti au kushusha bendera nusu mlingoti ina maana gani? Swali jingine ambalo ni kubwa ni kuhusiana na historia ya ushushwaji wa bendera nusu mlingoti, hii ilitokea wapi? And now GIANTMAN is here, pay attention all royal gentlemen and all royal sisters. Vyanzo mbalimbali vinasema hakuna taarifa sahihi juu ya historia wapi ambapo shughuli ya ushushwaji wa bendera nusu mlingoti ilianza, lakini wanahistoria wanadai kuwa swala hili lilianza huko Uingereza mwaka 1612 baada ya mtafiti aitwaye James Hall kuuawa kwa kuchomwa na upinde na watu wa kabila la Inuit kwenye fuko za Hearts Easy huko Canada. Mara baada ya kuuawa, timu ambayo alikuwa nayo ilibidi kwa mara ya kwanza kushusha bendera za meli nusu mlingoti ambazo walikuwa wakizitumia kama sehemu ya heshima kwa kiongozi wao. Walifanya hivyo kwa baharini huko Canada, na iliwalazimu kushusha bendera kama saini kwa watu kuwa kuna kitu kwenye meli hakipo sawa, na hata walivyorudi London bado walikuwa hawajaipandisha bendera hiyo. Wao waliamini kufanya hivyo ni sehemu ya majonzi, na haikuishia hapo. Mabaharia wengine wakaendeleza utamaduni huu wa kushusha bendera nusu mlingoti pale mwenzao alipokuwa akikutwa na umauti wakati wakiwa safarini huko majini. Upande wa Marekani mwaka 1799 jeshi la majini la nchi hiyo lilitoa oda kwa meli zote kushusha bendera nusu mlingoti kama sehemu ya kuomboleza kifo cha rais wa kwanza wa Marekani George Washington. Baada ya hapo utamaduni huu ukaanza kusambaa kwenye maeneo mbalimbali duniani, huku kitendo hiki kikiwa kijarasimishwa mpaka mwaka 1954 rais wa 34 wa Marekani Dwight Eisenhower kutangaza kupitisha sheria ya bendera ya taifa kushushwa nusu mlingoti katika vipindi maalum, na hapo ndipo ikawa official. Kama umewahi kujiuliza ni vitu gani upelekea bendera kuweza kushushwa nusu mlingoti, huwa iko hivi. Kwa sosi za Marekani zinasema bendera inaweza kushushwa nusu mlingoti kuomboleza kifo cha mwanasiasa, mtu maarufu mwenye hadhi ya juu pamoja na rais. Pia kwa Marekani hufanya hivyo kama sehemu ya kumbukizi ya mambo ya kuhuzunisha yaliyotokea zamani. Ukiachana hilo, in general, hata kwa Tanzania huwa bendera inashushwa nusu mlingoti yanapotokea majanga ya kitaifa ambayo husababisha vifo vya wananchi, ilipo pia kwenye nchi mbalimbali. Sasa watu gani ambao hutangaza ama hutoa oda ya bendera kuweza kushushwa nusu mlingoti? Swala hili huwa linafanywa na rais wa nchi ama makamu wake au mwakilishi yoyote wa serikali ambaye anakuwa ameagizwa. Ni kwa muda gani bendera huwa inatakiwa kushushwa nusu mlingoti? Hii huwa inategemeana na mtu aliyeaga dunia ama utamaduni wa nchi husika. Mfano, kwa Tanzania tumeona msiba wa hayati Magufuli, bendera itakuwa nusu mlingoti kwa siku 21. Kwa Marekani hufanya hivyo kwa siku 30, iwe ni kifo cha rais aliyoko madarakani au rais ambaye tayari muda wake umeshapita. So hii inategemeana kabisa na nchi husika. Nini maana bendera kuwa nusu mlingoti? Ina maana ya majonzi ama heshima kwa aliyeondoka. Hii ni kwa uchache tu. Go and get me on Instagram at GIANTMAN. Hii hapa ni SNS.